Taarifa kutoka jijini Washington DC nchini Marekani inasema kwamba serikali ya nchi ya Marekani yaonya kwamba endapo nchi ya Korea Kaskazini itafanya majaribio ya makombora ya nyuklia italipiza kisasi vikali juu ya kadhia hiyo. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba nchi ya Marekani imesema inafuatilia kwa ukaribu mkubwa uwezekano wa nchi ya Korea ya Kaskazini kufanya jaribio la makombora ya nyuklia hivi karibuni la Intercontinental Ballistic Missile, yani makombora ya kwenda masafa marefu na kuvuka mabara, ambapo nchi ya Marekani imesema itajibu mashambulizi hayo kwa haraka zaidi. Aidha, mshauri wa masuala ya usalama wa taifa la Marekani Bwana Jake Sullivan amesema nchi ya Korea ya Kaskazini wakirusha makombora tutalipiza kisasi vikali kwa namna ambavyo hawatoamini. Itakumbukwa kwamba juzi nchi ya Korea ya Kusini na nchi ya Marekani zilifyatua makombora 8 ya kutokea ardhini kwenda angani kwenye pwani ya mashariki mwa Korea ya Kusini, ikiwa hatua hiyo ni ya kujibu mfululizo wa majaribio ya makombora ya masafa mafupi yaliyofanywa na nchi ya Korea ya Kaskazini Jumapili iliyopita. Kwa takribani miezi kadhaa sasa, nchi ya Korea ya Kaskazini imekuwa ikifanya majaribio ya makombora ya masafa marefu, yani ICBM, the Intercontinental Ballistic Missile, pamoja na makombora ya masafa mafupi, hali ambayo imekuwa inaleta taharuki katika jamii za kimataifa kutokana na usalama wa dunia. Hatua ambayo imepelekea nchi ambayo ni superpower duniani, yani Marekani, kughadhabishwa na kadhia hiyo ambayo imekuwa inatishia usalama wa nchi nyingine duniani na kuamua kuchukua hatua kwa ajili ya kuidhibiti nchi ya Korea Kaskazini. Ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali kutoka kila kona na pande za nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZD ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako unaitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.